Interview nilisema napenda, kwa sababu mimi nimekuwa katika mziki muda mrefu, napenda kupokea idea mpya ambayo mimi sijaweza kufikiria. So kwa sababu mimi I've been in this game yani, na nyimbo nyingi sana nimeandika. So ninapokuwa napata wazo hata kutoka kwako nitaliheshimu, kwa sababu I want something new to deliver. Do you get it? So ukiniambia jambo fulani which is jambo jipya kwangu mimi linakuwa lulu yani, kwa sababu nimesha deliver vitu vingi sana, nimepeleka mjini vitu vingi sana.
Okay.
If you want, Google it. If you don't believe it.
Unaona hizo sasa ndo tabia za kifalme. Ujivuni yani.
Nimejivuna nini tena hapo?
Yaani si unajivunia kile ulichokifanya?
Ah, sijakwambia najivunia, but I did it. Nimefanya hivyo vitu. Yani sijakwambia kama najivunia. Of course, why don't I be proud of myself?
Of course ndo ufalme wenyewe.
Automatically wewe pia uko hivyo. Wewe unaweza ukatoka hujapendeza. Can you?
I can do it.
Hauwezi, umeenda saluni, you take time kuweka hiyo nywele. That's proud of yourself, umeelewa? So once unajipenda, alafu vitu vingine watu wapende sasa. Automatically iko hivyo duniani.
Sahihi kabisa.
Yeah. So nadhani nikipokea jambo kutoka kwako nitaliheshimu, lakini kwa sababu ya taaluma yangu na experience I have to polish it. Nilichunguze. Sio kila ushauri ushauri, do you know that?
Yeah, I know.
So lazima niweze ku digest kidogo.
Okay.
Sahihi kabisa.
Yani nalichunguza na nini. Lakini tulikuwa tuna vibe na nini, na siku hizi tumekuwa tuna rekodi nyimbo. Kwanza unaifanya rough and then you come and unaisikiliza tena, you come and unaipolish, you do it again, umeelewa? Unaibadilisha vitu, yani kuna vitu vya kupolish polish ili uweze kuwa muziki kamili, ili tukawaletea huko musikilize mkiwa mmepata ile flavor inayotakiwa. Konde Harmonize ni naweza kusema ni kijana ambaye ana heshima, ndio maana hata mimi nimempa hiyo heshima. Yeah, mimi huwa naheshimu mtu akiniheshimu, usiponiheshimu I'll come from 0 to 100 to disrespect you.
Sahihi.
Yeah. Kwa sababu
Hauna kusamehe na wewe una disrespect.
no, of course kama mtu anataka kukuheshimu wewe unamheshimu wa nini? Wewe unataka hivyo?
Hapo. Yes.
Wewe huwezi hata wewe. So yeah, heshima ni kitu cha bure. Tumeagizwa tupendane, basi tupeane upendo.
Sahihi.
That's it.
Kwa heshima hiyo King, ikikupendeza utuambie ilikuwaje for the first time ambapo unaambiwa inabidi hichi kipindi tukikifanyie Konde Gang na wewe uwepo na Harmonize uwepo. Of course nimefanya project lakini ile bwana tukafanyie kwa Harmonize. Ulipokeaje na ilikuwaje wakati unakwambia?
Nimeipokea very positive, very positive. Na pia nimekuwa nimepata mwenyewe wakati mzuri wa kuweza kumtembelea, kwa sababu of course labda angeniita siku nyingine ningekuja, lakini it was the right time tuna release mzigo, nyimbo yetu pia vile vile watu waweze kuona tunafanya interview, watu waweze kusikia maswali, majibu yetu namaanisha, na watu waweze kusikia majibu yetu kuhusu hii nyimbo kazi.
Sirudi huko utadumbukia kwenye maji.
Unajifanya unajali wakati wewe ni maruhuni mkubwa.